Mtazamaji wa Global TV, hii hapa ni exclusive interview na Ally Mayai Tembele, mchambuzi bora kabisa wa michezo hapa nchini ambaye yeye fact ndio jambo la msingi. Niko hapa nia na madhumuni kuhusiana na kocha wa klabu ya Simba Didier Gomes Da Rosa ambaye kwa mujibu wa CAF amesema kwamba hataweza kukaa katika benchi la ufundi katika mechi za CAF Champions League. Ally Mayai Tembele, habari yako?
Safi tu, karibu.
Asante kabisa.
Yeah.
Umepata hii taarifa ya kocha mkuu wa Simba kutokuwepo katika benchi la ufundi la makocha pale katika michezo ya CAF Champions League?
Taarifa hii nimeipata na ni taarifa ambayo kwa Simba walikuwa wanajua kwa uzoefu wa klabu ya Simba kwenye kushiriki michuano ya kimataifa na kwa zile requirements za CAF Club Licensing. Simba ni kitu ambacho mimi naamini walikuwa wanajua kwa sababu kwenye kuwasilisha majina ya timu ambazo huwa zinashiriki michuano ya CAF, iwe ni Champions League, iwe ni Confederations Cup, huwa shirikisho la soka la nchi kama ilivyo hapa kwetu TFF huwa linawasilisha wachezaji ambao waliosajiliwa, linawasilisha orodha ya viongozi, linawasilisha na orodha ya makocha pamoja na vyeti vyao. Sasa miongoni mwa requirements ambazo CAF walikuwa wameweka, of course na hizi club licensing, unajua ni kwa Afrika ni kwa muda mrefu sana. Sema tu usimamizi wa haya masuala ya mahitaji ya CAF club licensing katika eneo hili ndio umekuwa kwa kiasi fulani yani haukuwa una push sana, lakini kitu ambacho kipo tangia ilianza mara ya kwanza ilikuwa ni 2012 nakumbuka, kwa sababu kwanza ilianza FIFA walivyokaa kule Ujerumani 2008 nafikiri 2007. Kwa hiyo baada ya FIFA ndio baadaye UEFA wakaadopti na mashirikisho mengine yote mabara yakaadopti, lakini kwa kwetu sisi hapa Afrika CAF waliadopti 2012 na wakaanza kutekeleza, lakini eneo ambalo lilionekana kutekelezwa kwa kiasi kikubwa ni eneo moja la miundombinu, ambapo kwa klabu ya ligi kuu ambayo inashiriki michuano yote ya CAF lazima iwe na eneo la kufanyia mazoezi, angalau eneo, sio uwanja, eneo ambalo ni moja kati ya mahitaji ya CAF Club License. Kwa hiyo katika eneo hili hapa, eneo la coaching, naamini Simba taarifa hiyo walikuwa nayo kwa sababu ni wazoefu katika kushiriki michuano hiyo na mahitaji ambayo watangia msimu uliopita tayari alikuwa ameshaainisha katika wasifu ambao kocha anatakiwa kuwa nayo, na especially akiwa kocha kutoka nje ya bara la Afrika. Akiwa kocha ambaye ni wa Afrika, leseni A ya CAF wala haina shida, lakini as far as anatoka nje ya bara la Afrika, Europe, manake ni lazima awe na UEFA Pro license.
Okay, watu hawafahamu kocha Didier Gomes watu wamesema kwamba ana UEFA A lakini hana UEFA Pro. Tofauti yake ikoje? UEFA A na UEFA Pro?
Wenzetu walishaendelea sana. Hiyo walianzisha Pro. Of course ndio hata sisi kwetu hapa Afrika CAF hivi juzi kati hapa wame review ile mitaala ya masuala ya zile leseni zao, kwa maana leseni C, leseni B na leseni A. Siku hizi zinaitwa diploma, diploma C, diploma B, diploma A. Wenzetu walishatoka kule UEFA Euro ilikuwa pa license, na wao pia walikuwa na C, wana B pia wana A, lakini waka advance wakaenda pro, professional coach, yani pro ndo the highest kwa UEFA, kwa sababu walikuwa wametengeneza hiyo pro kwa ajili ya kumwandaa kocha ambaye anaweza kafundisha duniani. Yani ukiwa na pro license UEFA unaweza kufundisha sehemu yote. Ndio sababu requirements za pro license kuna masuala hata ya lugha, ni moja kati ya added advantage kwamba unaongea lugha labda hata mbili au lugha tatu. Kwa hiyo pro kwa UEFA wao ni kwa ajili ya kusaidia, yani ni kufundisha nje ya bara la Afrika kama hawa ambao wengine wengi of course, na moja kati ya mataifa ambao wamefanikiwa sana kusomesha UEFA Pro license makocha wengi katika bara la Ulaya ni Wajerumani, ambao plan hiyo walitengeneza tangia mwaka 2002 walipokwenda kushiriki World Cup ile ya Japani kule, afu wakufanya vizuri. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwa hapa kwetu Afrika bado hatujakuwa na pro, sisi tuna leseni A ndio the highest.
Okay, Simba wafanye nini sasa ili uwepo wa kocha uwepo ama kocha awepo katika benchi la ufundi?
Of course unajua wenzetu wana modalities nyingi sana za kusoma, na wengi wengine kwa mfano kama hizi pro, wengine wanafanya kupitia hata tafiti research, na wengine wanafanya kupitia utekelezaji implementation, ambayo yeye kwa Didier Gomes yeye kama si anafundisha Simba, kwa hiyo inawezekana kabisa Kwamba na ndio sababu hata nilimsikia msemaji akiwa anazungumza kwamba upo uwezekano Januari akawa tayari kashaipata hiyo pro license. Kwa hiyo inawezekana akawa ameshajiconnect. Siku hizi kuna masuala ya distance learning, inawezekana akawa anafanya hizo kozi ambazo UEFA wanaweza akawa ameshajiregister, anaweza akawa anatekeleza majukumu huku anapeleka ripoti, anaweza akawa anafanya presentation kupitia Zoom. Kwa hiyo inawezekana kuna kitu kinafanyika kwa wenzetu ambao wame advance, wanazo modality nyingi sana za kujifunza. Kwa hiyo inawezekana, naamini inawezekana kabisa akawa tayari alikuwa ameshajiregister kwa ajili ya kupata UEFA Pro license ili aweze kukidhi mahitaji ya CAF.
Okay, watu wengi wamezungumza kwamba uwepo wa Hitimana Thierry ambaye aliwahi kufundisha Namungo, lakini pia Sven Vandenbroeck ambaye aliwahi kuwa kocha wa Simba na akaenda kule AS FAR Rabat ambaye hivi sasa pia amemaliza mkataba wake na AS FAR Rabat, warudishwe ili wawepo katika benchi la ufundi mmoja wapo, ili kocha Didier Gomes Da Rosa awe kama kivuli pale, lakini mbinu ziendelee kutumika za Da Rosa. Hii kitaalamu ipoje?
Hapana, sasa sidhani kama inaweza ikawa na manufaa kwa sababu bado Didier Da Rosa bado ndiyo kocha mkuu na ndiye anayesimamia program zote. Kwa hiyo kukosekana kwake, atakosekana wakati timu inacheza, lakini kwa maana ya kusimamia program na kuimplement, yeye ndo yuko muda wote, yuko na timu na ndio head wa technical bench. Kwa hiyo kusema kwamba sijui aje mwingine yeye awe, hapana, sidhani kama inawezekana, kwa sababu kukosekana kwake yeye atakosekana tu wakati timu inacheza kwenye benchi, atakuwa anakaa sehemu nyingine, lakini kwa maana ya kusimamia timu bado ataendelea kuisimamia mazoezini, program zote ambazo alizozipanga ndio atakuwa anazisimamia. Kwa hiyo kwa kusema kwamba sijui labda waje kina Hitimana na hapana, sidhani kama hata Simba yenyewe sidhani kama inaweza kafikiria masuala hayo kwa ajili ya kitu hiki cha kukosekana kwa Didier Gomes Da Rosa kwenye benchi la ufundi wakati timu ikiwa inacheza mechi za CAF, ikiwa inacheza mechi za CAF, na sio kila siku wanapokuwa wanacheza mechi za CAF ambazo ni ngapi, na of course wao wataanza kwenye hatua ya, sio hatua preliminary, wataanza kwenye hatua ya kwanza ambayo itakuwa nafikiri ni mwezi Januari.
Okay, ni athari gani ambazo kama kocha akikosekana katika benchi la ufundi kikosi cha Simba kinaweza kupata ama wachezaji wanaweza kupata athari ambazo ni negative?
Madhara siku zote huwa yanakuwepo kwenye kama kocha mkuu. Kocha mkuu ni kocha mkuu tu. Kocha mkuu anapokuwa kwenye benchi la ufundi pale wakati timu inacheza, maana yake ni kwamba kuna communication huwa inafanyika. Yaani huwa anaangalia kile ambacho yeye ndio msimamizi wa benchi la ufundi. Kwa hiyo yeye huwa anaangalia utekelezaji wa wachezaji na pale pale huwa kunakuwa na conversation. Kwa hiyo hata marekebisho pale pale huwa yanafanyika na unaonaga mara nyingi anaweza akasimama Matola au akasimama mtu mwingine yoyote kwa ajili ya kwenda kuelekeza, lakini huwa ni view na mtazamo wa kocha mkuu Didier Gomes Da Rosa. Kwa hiyo kukosekana kwake of course kuna kitu kitakosekana, ingawa madhara hayawezi kuwa makubwa sana, lakini kuna baadhi ya vitu technically huwa vinakosekana pale ambapo pengine kama angekuwepo angeweza kuvirekebisha pale pale uwanjani kwa kupiga kelele au kwa kumzungumzia, kwa kumuita mchezaji, we hebu mwambie hivi, mbona tulikubaliana hichi. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vitakosekana, ingawa madhara hayawezi kuwa makubwa sana, kwa sababu kila kitu almost huwa practice makes perfect. Yani kila kitu huwa lazima kwanza huo umeshakifanyia mazoezi ndio uende ukakipractice. Kwa hiyo kile ambacho umekifanyia mazoezi huwa kinatekelezwa at least kwa zaidi ya 70%. Kwa hiyo hizo 30% ndio huwa hizo riski ambazo pengine kutokuwepo kwake ndio kunaweza kuwa kuna madhara.
Mwisho kabisa, wachezaji watatu wa Yanga, Juma Shaban, Fiston Mayele pamoja na Khalid Aucho watakosekana katika mchezo wa awali wa michuano hiyo ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Yanga pengine kuna pengo litaloonekana ama kuna athari gani ambazo wanaweza kuzipata?
Of course kwa mtu kama Juma Shabani inawezekana pakawa na matarajio ya aina ya mpira ambao Juma Shabani anacheza ni moja kati ya kitu ambacho walikuwa wanatarajia Yanga, hata kocha alikuwa anatarajia kunufaika nacho. Kwa Fiston Mayele pale mbele, kwa upande wa kulia pale inawezekana pakawa na kuna kitu kitakosekana, kwa sababu ndio moja kati ya maeneo ambayo ilionekana kuwa na strength kwenye kushambulia, yani nguvu kubwa. Yanga kulikuwa na uhakika katika hiyo mechi chache alizocheza ameonekana na aina ya mpira ambayo yeye huwa anacheza Juma Shabani ni aina ya mpira ambao upande wa kulia ndio huwa unakuwa na nguvu, yani yeye ambapo anapokuwepo ndio huwa panakuwa ndio source ya mashambulizi kutokana na aina ya mpira, kwa na yeye mwenyewe jinsi ambavyo huwa anapush mpira kwenda mbele, iwe ni kwa kudribble, iwe ni kwa kupiga pasi, iwe ni kwa ni mtu ambaye kukosekana kwake panaonekana panaweza pakawa na kitu ambacho kocha alikuwa amekiplani lakini ikakosekana. Lakini kwa Fiston Mayele pale mbele, as far as Heritier Makambo yupo, kwa hiyo bado inawezekana pasiwe na madhara sana, kwa sababu mtu kama Heritier Makambo yupo na ameshaonekana kuwa katika kiwango angalau kama kile ambacho alichoondoka nacho. Kwa hiyo kwa maeneo hayo nafikiri katika eneo la upande wa kulia Kwa Juma Shabani ndio inawezekana pakawa na kitu ambacho kilishaonekana kingeweza kudeliver, lakini kutokuwepo kwake kunaweza kukawa kuna madhara.
Shukrani sana.
Ya, asante.
Mtazamaji wa Global TV, huyo ni mchambuzi Ally Mayai Tembele, amezungumzia mengi kuhusiana na IDC za wachezaji watatu ambao watakosekana katika mechi kati ya Yanga dhidi ya Rivers United, lakini pia amezungumzia athari ambazo watapata wachezaji wa Simba baada ya kumkosa kocha wao pengine ikitokea mkuu Didier Gomes da Rosa. Naitwa Irene Kilango, nilikuwa na Asha Kabuga. Hii ni Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari Reji mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.